Kila maisha ni ya thamani. Lazima tulindane. Wakati janga linatokea, lazima tushikamane. Lengo letu ni kuokoa maisha mengi iwezekanavyo. Kuokoa maisha huwapa watu mustakabali. Inawezesha familia kuungana tena. Jamii zinaweza kujenga upya baada ya janga. Kila mtu aliyeokolewa ni ushindi. Lazima tuonyeshe huruma. Lazima tuchukue hatua haraka. Kila sekunde inahesabika wakati wa janga. Majanga yanaweza kutokea popote. Yanaweza kuwa ya asili au yaliyosababishwa na binadamu. Mafuriko huwafanya watu wengi kuhama makazi yao. Matetemeko ya ardhi yanaweza kubomoa majengo. Milipuko ya magonjwa inaweza kusambaa haraka. Moto unaweza kusababisha uharibifu mkubwa. Ukame huleta njaa na mateso. Kila janga linahitaji mwitikio tofauti, lakini lengo daima ni sawa. Lazima tufanye kazi ili kupunguza vifo. Mtunzi, nimepokea kwa masikitiko makubwa kuporomoka kwa ghorofa la Kariakoo. Mwitikio wa majanga ni mgumu na hatari. Watu wa kwanza kuitikia janga huhatarisha maisha yao kuwasaidia wengine. Mara nyingi rasilimali ni chache. Mawasiliano yanaweza kuwa changamoto. Njia za usafiri zinaweza kuzuiwa. Muda daima hauko upande wetu. Licha ya changamoto, lazima tusife moyo, lazima tubuni na kutafuta suluhisho mpya. Tunaweza kuwa tayari zaidi. Mifumo ya tahadhari ya mapema inaweza kuokoa maisha. Mazoezi ya kukabiliana na majanga yanatusaidia kufanya mazoezi. Miundombinu imara inaweza kustahimili majanga. Kutoa elimu kwa umma ni muhimu sana. Lazima tushirikiane. Serikali, mashirika na watu binafsi lazima wote wafanye sehemu yao, na tujitahidi kuunda ulimwengu salama kwa kila mtu.